Wachungaji na maaskofu mjini Webuye wamelalamikia kuongezeka kwa wizi wa kimabavu kwenye makanisa, wakitaka maafisa usalama kufanya uchunguzi na kuwakamata vijana wanaojihusisha na wizi wa vifaa katika makanisa. Wakizungumza baada ya kushiriki maombi ya jioni, viongozi hao wa makanisa wamewataka vijana wakome kabisa tabia hiyo.
Makanisa zinavunjwa milango, zingine zinavunjwa paa na wanaingia wanabeba. Kama askofu nataka niwaombe. Ombi langu ni katika vijana na hata watu wa rika mbalimbali. Koma kuingia kanisani mkichukua vyombo vya kanisa.
Mambo ya abduction kuna sheria pia, sheria ambao mtu akikosa mtu ashikwe na wekwe ndani, kwa sababu atakuwa ameenda kinyume cha sheria ya nchi. Na kwa hivyo kuliko kuweka mtu ndani pia kumpeleka mahakamani, hiyo haitakuwa vizuri. Kwa hivyo naomba ya kwamba hiyo kitu ifanyiwe vizuri na isiende mbele mpaka watu waone kama nchi yetu sasa haina haishiki sheria.
Na baada ya taarifa hizo tunapumzika tena kidogo, lakini usende mbali kwani taarifa zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.